Karibu mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Mimi ni Mary Wekesa. Mswada wa fedha umewasilishwa bungeni hii leo kujadiliwa licha ya maandamano kuanza hapo jana katika jiji la Nairobi kupinga mswada huo. Wabunge wamejadili vipengee kadhaa huku wale upande wa serikali wakiweka wazi manufaa ya mswada huo, kauli ambayo imekinzana na wabunge wa upinzani. Mwanahabari wetu Felix Wanjala anatufungulia dira kwa taarifa hiyo.
We need to expand our tax base, but not at the expense of Kenyans. We expand our tax, it's actually a double benefit.
And even before that, I was living in Kenya. What is so unique with this government that for 2 years in a row, the matter of finance bill is causing hullabaloo?
Ndiyo majibizano yaliyoshuhudiwa katika bunge la kitaifa wakati wa kujadiliwa kwa mswada wa fedha wa mwaka 2024. Wabunge kutoka mrengo wa serikali walitetea mswada huo na kutaja manufaa itakayoletea taifa kiuchumi.
That the responsibility of the payment of this eco levy is not on the consumer. It is on the manufacturer in that country of origin. And this again is in line with best practice. It has been introduced in Tanzania, it has been introduced in several countries, and most of these larger manufacturers are more than willing to pay this eco levy to make sure that the products that they produce, at the end of the life of that product, they are able to be collected, to be reused or recycled to prevent the eroding of our environment, Honorable Speaker.
Upinzani inadai mswada huo unalenga kumuumiza mwananchi wa kawaida ambaye kwa sasa anapitia wakati mgumu chini ya mswada wa fedha wa mwaka 2023. Wanadai inafaa serikali isikie kilio cha vijana wanaoandamana kuhusu mswada huo.
Mheshimiwa Spika, Wakenya wamemakinika, ukiwaona wanaingia barabarani wenyewe bila baba, jua kuna shida. Na Mheshimiwa Spika, mimi nataka niseme hivi. 2023 Finance Bill. Sisi tunasema hapa kuwa Wakenya wamesikizwa maamuzi yao, wamesikizwa kauli zao kwenye kuchangia katika huu mswada, Mheshimiwa Spika. Lakini ikumbukwe kuwa, ifahamike kuwa 2023 Finance Bill Wakenya walikataa kabisa housing levy, lakini ililazimishwa kwao, Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo tusije kudanganywa kuwa kuna vitu vilivyoko humu ndani ya bill kuwa Wakenya wamekubali. Mheshimiwa Spika, sijui yule aliyokuwa akipanga mambo ya mkate alikuwa anafikiria kitu.
Mjadala huo ukiendelea, maandamano dhidi ya mswada huo yamefanyika jijini Mombasa katika mitaa mbalimbali. Aidha, wanaharakati wameitaka serikali ya Rais William Ruto kutekeleza yale iliahidi Wakenya wakati wa kampeni ya uchaguzi wa mwaka 2022.
Tunachukua responsibility sahi. We are taking charge of our country right now. Reject, not amend.
Wabunge wanatazamiwa kuupigia mswada huo kura hapo kesho. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.